Nyumbani kwa maana ya kwamba mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba amesema hataki kufahamu Yanga ina mabeki gani, ila anachojua yeye kuwa atafunga kwenye dabi ya Kariakoo. Na amesema hataki kujua majina au kujua Yanga wana mabeki wazuri kiasi gani, kikubwa ni kwamba yeye anachojua atatupia.
I want to score, and me, if I want to score, I gotta give my 100%. I don't want to know if it's Sergio Ramos, if Sergio Ramos play in Yanga. I don't want to know the name of the defender. Me, I want to score against Yanga. I don't want to know if Yanga have the best defender of the league. I don't want to know. I don't want to know. I want to score and Simba wins Yanga. For me, if you tell me the best defender of the world play in Yanga, that is my motivation. Go to the field, I know I play with the best defender and I give my 100% to score. That is my motivation. Not easy, not easy, because football is not easy, but in football, when you want, if you want, you can. All is possible. All is possible. And if you tell me, Ateba, you are a good striker.
Haijalishi hata kama beki bora wa dunia anacheza Yanga, hata akiwa ni Sergio Ramos, yeye hajali. Kikubwa anachojua yeye, anachotaka ni kufunga na atafunga. Huyo ni Leonel Ateba.
Juma, ngoja. Acha na Ateba.
Kuna nini?
Mimi nimekuambia kuhusu Nsa. Sasa huyu hapa kaja anasema Mwijaku alikuwa mtu wa dufu, alikuwa mtu wa dufu tu pale Uhuru Ranger na mtu wa msikiti yeye na baba yake.
Wale wanataka kutupiga kamba.
Hapa Dar es Salaam mambo ni mengi sana.
Akia Mungu. Aya,
Wadufu tu.
Kwa hiyo basi tutamtafutia dufu Jumamosi.
twende kwa Ateba.
Bwana Juma, hakikisha Jumamosi kuna dufu.
Mimi nakwambia Nsa anasikiliza mambo.
Anyways, umemsikia hapo Leonel Ateba alichokizungumza kwamba yeye hajali ni nani ambaye ni beki wa Yanga ama ni anaweza akawa ni beki bora wa dunia yuko anacheza Yanga au ni Sergio Ramos, yeye hajali, anachojua yeye kwake hiyo ni kama motivation ambayo itampelekea kwenye kufunga.
Hata kama ni Sergio Ramos.
Lakini mimi swali langu ni kwamba unaweza kumshinda mshindani wako pasipo na kumjua au ni maneno tu ameyatupa Ateba?
No, unaweza ukatafsiri tofauti, lakini nadhani hapo yeye anachojaribu kufafanua ni mentality yake ile, kwamba yeye anachojali ni kwamba anaangalia kuwafunga Yanga, haangalii kwamba hiyo siku Yanga mlinzi atakuwa nani, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, awe Msajob, I mean Ibrahim nani, Dickson Job, au awe Rio Ferdinand, Vidic, Ramos, yeye it doesn't matter kwa sababu yeye ana target moja tu ambayo ni kufunga.
Dickson Job.
Of course unaweza ukayatazama hayo maneno yake kama maneno ya kijivuni hivi, lakini pia kama ukiwa upande wake unaweza ukatazama kama it's good mentality to have kwa mchezaji kwamba anajiamini na anajua kazi yake ni kitu gani, na ukiangalia trend yake kwa jinsi alivyoanza maisha yake ndani ya klabu ya Simba, nadhani unashawishika kuafikiana naye kwamba kama ni hivyo inaweza ikatokea. Kwani Juma, umesahau siku ambayo Mrisho Ngassa alisema asipowafunga Simba atachoma nyumba zake?
Kweli.
Kikawaida unaweza ukamuona mtu kama bwana huyu ni kwamba nyumba unazo nyingi au, lakini anajiamini. Na kweli ile siku Anko aliweka mbili, hata kama alimkera kocha wake kwa kukalia mpira, lakini alitupia kamba mbili. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaitazama tu kama mtu ambaye anajiamini na ana display ile confidence yake, kitu ambacho inawezekana labda kwa wachezaji wetu wa Kitanzania hatujazoea kukisikia. Maana wachezaji wetu ukikuta hata mtu ana kipaji namna gani, lakini moja kati ya shida ambazo wanakutana nazo ni kwamba Watanzania sio watu ambao wako confident sana, especially wachezaji. Unaweza kukuta kwa mfano mchezaji anatoka Nigeria, ni mchezaji wa kawaida kabisa, lakini mentality yake anavyozungumza, yani anajiamini kwamba yeye hata Manchester akipelekwa anaweza kucheza, lakini ukimpa mpira control chumba kizima, lakini it all starts na confidence aliyonayo. Kwa hiyo mimi namuelewa anachosema.
Jemedari, hii haimuongezei kukamiwa zaidi, kwa sababu upande wa pili wale wanaocheza eneo hilo wanasikia hichi anachosema mshambuliaji. Haiwezi kumuongezea kukutana na mechi ambayo sio nyepesi.
Hakujawahi kuwa mechi ya Simba na Yanga nyepesi. Haipo. Haipo kabisa na wala hakuna mechi ya mpira nyepesi.
Yeah.
Unless sisi tu hiyo mechi iwe imepangwa.
Ndio.
Sio? Mi bana nimemuelewa huyu jamaa. Nimemuelewa na of course mentality yake ndivyo inavyotakiwa kuwa kwa mshambuliaji, bila kujali kwamba anacheza na opponent gani, lakini mimi ninachotakiwa kukifanya ni kutumbukiza mpira kwenye wavu.
Ndio.
Hiyo ndio shughuli yangu mimi, hicho ndio kilichonileta na that is my focus. Mimi natakiwa niutumbukize mpira wavuni. Story nyingine
Bila kujua unaenda kucheza naye.
yes, na kabwa na beki sio namna gani, sio kuna anasema kuna best defender wa ligi, sio ni anasema hiyo mimi wala hainihusu. Mimi kinachonihusu nitakwenda kukabana na beki pale, mimi nitumbukize mpira wavuni. Roberto Di Canio, sio, akicheza West Ham United nusu finali ya FA.
Ndio.
Paulo Di Canio.
Paul Di Canio wanacheza na Manchester United dume.
Nadhani mechi ya ligi ilikuwa
No, nusu finali ya
ile alimkomba Barthez ile.
yes, lakini alifunga goli.
Aliahidi
Alisema tusipowafunga Manchester kwelikweli,
Ndio.
Manchester Ferguson ile.
mimi nisipofunga hawa tunakwenda kucheza nao nusu finali ya kombe ya FA, mimi ni uwawe
Na alizungumzia kufunga yeye na kuitoa Manchester.
yeye na kuitoa Manchester. Na nikwambie mechi inachezwa Theatre of Dreams, si unapajua Old Trafford.
Ndio.
Wakati huo utoki.
Tunazungumza winga Giggs, winga Beckham, namba 6 Roy Keane, namba 8 Paul Scholes. Mechi ya nusu finali inachezwa Old Trafford. Anasema hawa si tunakwenda kucheza nao Jumamosi, sio kuwatoa, mimi ndo napaswa kutumbukiza, na nisipofunga ni uwawe. 1-0, umepigwa cross, karuka kama anataka kuokoa hivi, kapiga double kick, kaingia kule chuma cha pili. 1-0 na Manchester wametoka. Lakini kwani angeuawa? Asingeuawa, angekuwa hajafunga. Lakini pia ametengeneza pressure kwa mabeki kwamba huyu ndo mtu ambaye amesema anataka kufunga.
Kwa hiyo wale focus yao yote iko kwao.
Yote iko. Mimi tulienda kucheza mechi moja hivi tukiwa ni timu ya taifa ya vijana. Tulicheza hapa tukawafunga Namibia, tukaenda kwao. Tulipokwenda kule Windhoek tukakutana na watu tofauti na tuliocheza nao hapa. Wale walikuwa wametoka Ujerumani, sijui wana mshambuliaji mmoja hivi mzungu, wanasema hapa tuliwafunga 2-0. Kwa hiyo wasema mpaka half time yeye alikuwa nahodha na mimi nilikuwa nahodha, nimeenda kwenye kikao. Alikuwa anahojiwa pale, anasema unataka kuhakikisha mpaka na magazeti yameandika mpaka half time wao wameshatufunga goli 4. Na yeye anasema mimi nitatumbukiza. Tumeenda kiwanjani. Fullback wangu Mecky Maxime, fullback wangu Masumbuko Hassan. Ndani pale kuna Isa, kuna Pawasa na marehemu John Mabula. Nimemwambia ya haya, yule mtoto wa kizungu aliyosema atatufunga goli 4 ndio huyu.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Katuahidi wala hatujui kama atatufunga goli 4. Kama baba huyo. Akuzima na tuliwachukua 2 pale pale.
Akuzima.
Lakini alikuwa na confidence ya walau kutuambia kwamba atakuja kutumbukiza chuma 4. Tuliwazima pale pale mbezi nyingine tukaondoka. That confidence anayoizungumzia Jeff. Tunasema kuna wachezaji hapa sasa, unajua yule hajiamini tu. Asiku akijiamini yule. Kujiamini ndio huko. Asiwe tu na overconfidence kwamba hawa mimi hawaniwezi. Ajue kwamba anacheza na wachezaji bora. Ligi namba ngapi mnasemaga hapa? Namba huwa ni namba ngapi Juma?
Namba 5.
Namba 5 6.
Namba 5.
Namba 5.
5 ndio.
Kwa ubora, maana yake yeye ameikuta hiyo ligi ikiwa bora kiasi hiko na wachezaji wapo. Na Yanga sio klabu ya kubabaisha babaisha kwamba unaweza ukatoka tu haujakaa sawa sawa ukasema maana leo wale mimi nakwenda kuwatumbukiza.
Na wafunga.
Goalkeeper wake, goalkeeper bora, msimu hili sio hapa imepita, msimu uliopita alikuwa Coast, lakini hata ukipima msimu uliopita na msimu wa sasa bado yeye ameendelea kuwa goalkeeper bora. Unaposema nakwenda kumfunga goalkeeper huyo, ujue kwamba ni unaenda kufunga moja kati ya magolikipa bora, unaenda kucheza na central defender wa msimu, national team.
National team.
Lakini na yeye huwa anaangalia mechi.
Ndio.
Kama mchezaji unajipima pia, unasema twende bana, mbona siku inachelewa? Na tukaona hiyo shughuli inakavyokuwa. Na Ateba, we have all seen, sio mchezaji wa kwamba ni wa kiwango cha chini.
Ndio.
Yeah. Ana kuna vitu anavyo na